Na tukija kwa story kamili, Foby amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV, na miongoni mwa vitu ambavyo tumepata nafasi ya kupiga naye story, kwanza kabisa ni kuhusiana na hizi fununu fununu ambazo zinaendelea hapa na pale kitaani, mitandaoni. Tunaona watu wakiongea kuhusiana na ngozi ya Foby. Sasa hivi anaonekana ananawiri, anaonekana mweupe sasa hivi kuliko kipindi cha nyuma. Maswali mengi ni nini Foby, what's up? Siri ya mafanikio ni ipi? Wengi wanadai kwamba bwana unapiga kitaulo, na sio ngozi yako, ndio sababu ambayo inapelekea tukuone sasa hivi unanawiri, unang'aa kama kung'aa.
Afu huwezi amini mimi sipaki mafuta wala situmii kipodozi chochote. Labda nywele zangu ndo waga napaka mafuta. Yaani tangu ninyoe zile rasta napaka mafuta kwenye nywele tu yani. Mimi nachojua wanaotumiaga vitaulo lazima utaona wana vichunusi fulani hivi. Yaani lazima watoke vichunusi. Ndio nachokijua mimi, lakini sijui zaidi ya vitu kama hivyo, sifahamu zaidi.
Nini siri ya wewe kuwa mweupe hivi?
Weupe, wewe labda tu umenizoea nikiwa na rasta, ukiwa na rasta kunakuwa na giza, ukizitoa na mara bleach rangi niloweka basi lazima ning'ae. Kwa sababu mimi sikuwa mweusi hivyo.
Unataka kuniambia rasta zilikuwa zinaita giza?
Iko hivyo. Rasta zilikuwa zinaleta giza. Yaani wewe unashangaa tu kwa sababu nimepiga rangi, nimetoa rasta. Kwanza mwenyewe hukunijua. Tumeonana unauliza wewe ndo Foby au nini?
Siku huo
Barakoa ile nilovaa ndo kabisa hujanijua.
sijaujua huu mweupe mzee wangu, nini siri ya mafanikio yako?
Kutoa rasta.
Umekuwa mweupe angavu.
Kutoa rasta. Hivi kumbe nimekuwa mweupe, sijajiona vizuri. Nimeng'aa. Wakati mwingine wanasemaga tunatoka uzeeni tunaenda ujanani. Unajua hata vichenji kidogo vikikutembelea ukikaa kwenye AC ung'avu unaupata. Na badala yake ndo unakuta mtu anaonekana kama labda anatumia hivyo vitu. Na sikatai, kuna watu labda wanatumia, lakini mimi katika vitu ambavyo siwezi kuvifanya ni hicho kimojawapo. Na ndio maana unikuti mimi labda na matatu au sio na vitu gani. Mimi niko tofauti sana na watu wote. Mimi naitwa Foby, undefined person au mtu mwingine. Tofauti kabisa. Yo. Mimi Mnyamwezi pia.
Walimwengu kweli kabisa.
Alafu mimi mwana hip hop pia, japokuwa nimepewa kuimba, kwa hiyo siwezi kufanya ujinga kama huu.
Kweli kabisa.
Lakini ukiachana na hivyo bwana, tunafahamu sasa hivi kupitia virusi vya corona imeaffect dunia nzima kupitia angles tofauti. Tukija kwenye upande wa burudani, wasanii sasa hivi hakuna shows, hakuna matamasha, kwa hivyo hali kidogo inakuwa ni tete. Sasa kwa upande wa Foby, stories zilizotufikia ni kwamba we bwana, hali inaweza ikawa tete kwa wengine ila sio kwako, kwa sababu kuna jimama kajiweka pembeni ambaye anakuhudumia. Kwa Kiswahili kingine ni kwamba unalelewa. Na hii ndio sababu ambayo inasemekana inapelekea mpaka tunaona unachia videos, unafanya kazi zako kama kawaida, pamoja na kwamba kuna corona sasa hivi, lakini ndugu yetu kwa upande wako mambo shwari.
Sasa mimi nadanga wapi ili nikashoot video?
Unaona management wewe?
Mimi sina management.
Ila unatoa wapi kama sio kudanga?
Hivi hamjui kama mimi nalima jamani? Mimi nina bonge moja la bustani la karoti, kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna matikiti maji. Nafanya hiyo biashara na ndio maana unakuta muda wa corona wasanii hali ngumu, lakini mimi I can shoot the video na naweza kufanya vitu vingine, so I thank God for that. Yaani ikipatikana 500 kwenye nyanya, 200 inakuja kwangu, 200 kwa mtu anayesimamia, 100 inaenda kwenye mbegu au marekebisho ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kiukweli wasanii kuwekeza kwenye mishe kama hizi.
Wanaosubiri kukata viuno pengine corona ikiisha huko, ungependa kuambia nini?
Wawekeze. Yaani mimi mwenyewe cha moto nilikiona wakati ndo mwezi mmoja baada ya kukatazwa shows na nini. Nilikiona cha moto kwa sababu hata kule ilikopo bado vitu havijauzwa, havijafanya nini, lakini angalau vilipouzwa ndo nimeanza kuelewa sasa inatakiwa kuwa tuwe tunawekeza wasanii. Umeona, kwa sababu saizi kila mtu hata wimbo anazingizia corona kwamba corona na nini corona, lakini wakati mwingine hali inakuwa tete kiukweli, kwa sababu hamna show, hamna nini, utapata wapi hela?
Lakini Foby, ukiachana na hivyo, katika hii ngoma yako mpya ambayo umeachia, ule mstari wako ambao unasema kama dawa ni tango, wakina Janjaro walikesha wanalia. Sasa tunataka tufahamu hii ulikuwa unamaanisha nini kwenye huu mstari? Labda hebu tuelezee.
Ukisema dawa ni tango, kina Janjaro walikeshwa nalia.
Mimi kwanza mimi Dogo Janja ni mwanangu tu, siwezi kumsema hata siku moja, isipokuwa uandishi, lazima uoneshe uandishi. Unajua mimi ni mbabe kwenye uandishi, kwa hiyo lazima nioneshe ubabe wangu kwenye uandishi. Kwa hiyo sijamsema vibaya Dogo Janja, ila ni mistari tu kwamba ni ukweli kwamba pambo la penzi ni pesa. Kwanza sijawakosea heshima wala sijawakosea adabu. Kwanza hata hii video Janja mwenyewe ilibidi awepo, kwa sababu nilimcheki, nimemwambia mwanangu na shoot video kama vipi ibuka, kuna sehemu nimekutaja nini fresh, akanambia niko Arusha, kwa hiyo sitoweza kuhudhuria. Kwa hiyo ilibidi yeye pia awepo. Kwa hiyo yeye kama mwanamuziki hawezi kuchukia, kwa sababu ni mashairi ambayo yapo, umeelewa? Yani yapo tu mashairi ambayo lazima nioneshe ubabe kwenye uandishi. Kwa hiyo kwenye uandishi ukionesha ubabe lazima ufanye vitu mbalimbali, na ni kweli kwamba ingekuwa nimesema pambo la penzi ni pesa, kama ingekuwa nguvu watu wa gym, maana kama ni nguvu watu wa gym ndo wanaosalitiwa, na ukisema dawa ni tango, kina Janjaro walikesha wanalia. Kwani uongo?
Kwani Janjaro unamaanisha ni tango yani linahusika vipi pale? Yani unanichanganya kidogo.
Janjaro kuhusu tango, ni tango.
Tango ndio kina Janjaro na wamesalitiwa na matango yao au unaniambiaje?
Nielewe brother, dawa pambo la penzi ni pesa. Ingekuwa nguvu watu wa gym, angalia watu wa gym wanavyosalitiwa. Kama ingekuwaga ndo dawa ni nguvu, au ingekuwa dawa ni tango, basi kina Janjaro wasingekuwa wamekesha na kulia, au wasinge nanili. Na maana kwamba ingekuwa kuwa na tango kubwa ndiyo dawa, basi watu wasingekuwa wanaachwa wenye matango makubwa.
Unaniambia dogo ana tango kubwa sana.
Hiyo iko wazi.
Unasema
Hiyo iko wazi. Kuna picha moja iliwahi kusambaa hivi ya yule mwamba, yani tena ilikuwa sijui yuko Ikulu vile. Kuna picha moja ilisambaaga hivi anaonesha, yani ilionyesha tango yani. Kwa hiyo hata hao wadada wenyewe wanaongeleaga hilo swala.
kwamba Janja ana tango kubwa sana.
Ah, hiyo umesema wewe. Basi yaishe.